Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ukasema
Alowaambia Paula amepata mtoto nani na nyinyi?
ako bado hajajifungua.
Tumeona kwenye mitandao.
Nani ambaye Paula ana mimba?
Kwenye mitandao aliposti wameonekana kama amejifungua.
Tulikuona wewe umebeba mtoto mdogo ndo tukajua amepata.
Watu wakahusisha, yani kitendo cha kubeba mtoto mchanga na mitandao ikahusishanisha.
Wewe mtoto mtoto mchanga.
Zile video alafu ni za zamani. Mdogo wangu wa mwisho alijifungua, yani ndo watu tu, unajua sijui watu wa Instagram wanakuwaje. I don't know. Yaani kitu wanaweza wakawa wako nacho, afu ghafla tu akaibuka, yani wakakitoa hata kama ni kitu cha zamani, mtu ukiona unahisi ni cha leo. Lakini zile video ni za zamani sana na yule ni mtoto wa mdogo wangu. Yeah, ndio maana ukiona zile picha,
Kwa hiyo bado hajajifungua. Bado hajajifungua.
Alikwambia ana mimba?
Eh?
Alikwambia ana mimba?
Wewe kwa nini unajiita bibi?
Kwa Paula sio mjamzito.
Unajiita bibi?
Aliwaambia.
Si unajiita
Unajiita bibi?
Anaweza
Si umesema ni bibi
bibi sasa.
tu nikaamua nikaona tu umri umeenda nikajiita bibi.
ajaye.
Kwani kuna
Eh?
Ah.
tatizo gani?
Ndio kuvimba mashavu, miguu, Paula.
Nani amevimba mashavu? Nani amevimba miguu? Umemwona wapi?
Eh, mpaka mikono jamani.
Umemwona wapi?
Umemficha kwani?
Shemeji yetu yule.
Kuiweka sawa tu Kajala, tuende nao vizuri. Mitandaoni wengi walivyoona mabadiliko, hata ile kupunguza kujiposti kwenye baadhi ya maeneo, wakaconnect ya kwamba ni mjamzito, na ni jambo la furaha, naamini kila mtu kupata mtoto na nini.
Yes, yes, yes.
Kwenye situation kuweka kama hajajifungua, tutegemee atapata mtoto mwaka huu ama tutegemee?
Inshallah kama ikitokea mtaona, kwa sababu mtoto hawezi kufichwa. Kwa hiyo ikifika tayari Paula amepata mtoto, wote mtajua, mtakuja hata kwenye 40 tutakula wote ubwabwa, tumtoe mjukuu. Au mnasemaje?
Ndio.
Ndio.
Sasa.
Unajisikiaje lakini kwenye hiyo hali ambavyo ya kuja kuwa bibi ambaye
Mimi I'm okay. Yeah, mimi sina tatizo. Kwani mjukuu mimi ananiharibia nini?
kwa sababu wengine wanaitafsiri ya kwamba yani mpaka leo hii kwa yani umezeeka, umri ushaenda.
Sawa, it's fine. Haya ni wao wanavyoona, utalazimisha waone vingine. Kama Paula yeye ameamua kuwa na mtoto, ni yeye, utamlazimisha? Au usiwe na mtoto, au mimi nisiwe na mjukuu?
Jambo jema.
Hapana.
Kulifanya liwe sawa, kwa sababu tafsiri ya Paula kuwa na mtoto, wengine watasema kwa nini anapata mtoto labda nje ya ndoa na nini. Kulifanya liwe sawa labda.
Wao wanajuaje kama nje ya ndoa?
Ina maana kwa lugha rahisi ameshaolewa tayari.
Wao wanajuaje? Sasa ndo wanakwambia, ni unajua vitu vingine hivyo ni vya familia, vitu hamvijui. Acheni tu mnavyoviona ndo mvione hivyo hivyo.
Na baba wa mtoto ndo huyu huyu ambaye tunamuhisi au tunamuona kwamba ni Marioo kama ndo anahusishwa kwa sababu ndio yupo kwenye uhusiano naye.
Nyie mnaonaje?
Ndio iko hivyo ama haiko hivyo?
Mimi sijui hata kuhusu nini?
Kwani Majani anasemaje?
Kwa nini simtafute mmuulize?
Kuhusiana na Omari labda
Kwa nini wewe usimpigie simu Majani?
eh?
Kwa nini usimpigie simu?
Tunamtafuta sometimes anasema yuko busy na nini.
Nikupe namba yake umpigie hapo.
Tumpigie, hebu mpigie kupitia namba yake.
Mpigie kwenye simu yako.
Okay, tuliona siku ya ilikuwa Valentine eh?
Yeah.
Tuliona Paula amekutana na babake na tunataka kujua ilikuwaje, labda kwa sababu hatukuona muda mrefu.
Yeah.
Akutana na babake kutoa zawadi na vitu kama hivyo.
Yeah, ilikuwa sawa tu, tulikuwa tupo tumeenda kuwatembelea.
Kwa sababu ilisikika mwanzo.
Lakini jamani tumekuja kuongelea Zanana alafu nini?
Eti tumekuja eti.
I don't know.
Tumalizane nawe kabisa Kajala.
Kuhusu nini?
Haya maswali yetu ambayo yana
Tumekuja kuongelea Zanana.
Zanana healthy living.
Yaani ndio iliyotuleta hapa, amewaita nyinyi wote jamani. Unajua vitu vingine, kila kitu ukiwa unakiongelea ongelea, yaani mimi nahisi haileti maana. Unajua mwache mtu afikirie anachofikiria. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa kimya. Na ukiniona siku nimeongea ujue ni hicho kitu kimenifika hivi. Lakini vitu vingine ambavyo mimi kwa sababu mtu mzima naweza nikavihandle. Lakini Paula yeye anakuwa hawezi. Kwa hiyo lakini nikimbembeleza nikimwambia hichi achana nacho, bahati nzuri ananisikia. Japo anasema yaani umeniambia niachane nacho ile nakufa moyoni, lakini ataacha. Kwa hiyo vitu vingine tunaachana navyo tu. Kama mtu ameamua kuongea yeye ndo anavyohisi, unamwacha. Lakini kwa watu ambao wanatuzunguka na ambao wako wanatuelewa, wanajua ikoje. Kwa hiyo huwezi kubishana na kila mtu.
Sawa, sisi tunaamini Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni star. Kwa ni mtoto wa star, ni mtoto wa producer mkubwa. Kwa tunamru
Sasa wewe naomba nikuulize tu Vidox kitu kimoja. Wewe umeanza kumjua Paula kwa sababu ana date na wanaume?
Hapana, tumemjua kwa sababu yenu nyinyi, majina yenu ni makubwa.
Basi jibu unalo. Sasa utamjibu na kila mtu.
Okay.
Yeah.
So it's make you feel bad kuona watu wengine wanamchukulia kama ni yuko tu hana chochote anachofanya.
Sio kwamba hana chochote anachofanya. Anavyo vitu vyake anavyofanya. Lakini mtu akiamua kumchukulia hivyo, mwache amchukulie hivyo. Lakini yeye mwenyewe anajua. Na sisi kama wazazi tutajisikia vibaya, yes.
Na tulikuwa tunaongea na babake yeye hivyo alipanic na nini na nini, lakini kwa sababu ni maana nikakwambia vitu vingine tunaviacha. Yaani tumeamua kama mimi ndo nimeamua kuacha kabisa. Mtu aongee chochote anachojisikia kuongea.
Hata kama anatembelea upepo labda kwenye aki
Mwache, si ndo ameona ndo sehemu yake ya kupita, sasa utafanyaje?
uone anakuwa anakuharibia brandi.
Sasa utafanyaje video? Hata utasema muanze kupelekana polisi, sijui muanze kufanya nini, muone kama mnasumbuana. Vitu vingine ni kumwachia Mungu tu.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye issue ya product hizi tujue wewe ni rafiki yake umemsupport ama utakuwa ambassador?
Yeah, mimi ni ambassador mdogo mdogo.